Sawa, nimekuelewa mtaalamu, lakini mbona masharti yako ni magumu sana? Naomba unibadilishie tiba pamoja na masharti. Sasa itawezekanaje mtaalamu, mimi ninywe taka mwili ambazo zinatoka kwenye miili ya binadamu?
Mama, leo ndo siku ya mwisho ambayo kiti kitakuwa mikononi mwetu. Haiwezekani kiendelee kukaa kwa huyu mjinga.
Chausiku mwanangu, muda uliobakia ni wa kufanya vitendo na sio kuzungumza.
Mama, kwani nyumba ina vyumba vingapi?
Chausiku mwanangu, yaani hapa nilipo hata mimi sielewi, maana chumba nilichoingia nikajikuta nipo katikati ya bahari.
Mama, hata mimi hicho chumba nilichotokea kinawaka moto.
Ah, Sele, Sele, umeangusha sana mizimu ya nyumbani kwenu. Mimi nilikupa ile dawa ili mke wako akupende, lakini ulipokunywa wewe, maana yake imekuwa kinyume chake. Badala ya mke wako kukupenda, atakuchukia sasa maradufu zaidi. Ili sasa ujiepushe na huo mtihani wa kuchukiwa na mke wako na hata kukuacha, kuna kanamna inabidi kafanyike, kuna dawa inabidi utumie ya kukibora, la sivyo utarudi kule kule.
Mtaalamu, mimi nipo tayari tena kwa asilimia zote. Sipo tayari kuishi mbali na mke wangu. Kilichotokea kama nilivyokuambia yalikuwa ni makosa. Unajua mke wangu amekuwa mbabe sana, kwa hiyo kila kitu anakifanya kibabe tu. Naomba nisaidie mtaalamu, mimi nipo tayari kufanya sharti lolote lile ambalo utaniambia ili niweze kuishi na mke wangu, asiende sehemu nyingine.
Ah. Mizimu, mizimu, mizimu ya Remagwe, mizimu ya Mohomoni, mizimu ya Nyarukubo, mizimu ya Kinasele. Unaiona hii? Shika hiyo. Kwa macho ya nyama unaiona ni bakuli, lakini na maana tofauti kabisa, na sio kama unavyoitazama. Utaenda na hicho moja kwa moja mpaka nyumbani kwako. Ukifika, kabla ya kuingia ndani, unapitiliza chooni. Ukifika chooni, unaenda kwenye tundu la choo pale, unachukua yale matakataka yote, masalia yote, maukoko yote, yale unakomba yote kwa kutumia hicho, kisha unayaweka huko. Halafu unachukua kamkojo kako unakojoa ndani. Ukishakojoa, kidole chako hichi cha mkono wa kushoto unakoroga yale maukoko uliotoa kwenye tundu la choo na mkojo wako unakoroga na haka ka kidole, kisha unakunywa, unakunywa. Ukishamaliza kunywa, hiyo bakuli usiioshe, Unaingia nayo ndani mpaka chumbani, unaiweka chini ya kitanda upande anaolala mwanamke, kwenye ule mguu wa kitanda anapolala mwanamke chini ndo unaiweka. Na kwenye kuiweka sasa unaigeuza kama ilivyokuwa hapa. Na hapo sasa mawazo yote mabaya ya mwanamke tutakuwa tumeyageuza. Unakuwa unafanya hivyo asubuhi, kila asubuhi unakunywa huo mkorogo niliokuambia, mchanganyiko, hiyo rojorojo hiyo unakunywa. Mchana unakunywa, na usiku kabla ya kulala unakunywa kwa muda wa siku hizi 3, kisha unakuja hapa nije niangalie maendeleo yako.
Mama, yule msukule yuko wapi? Namaanisha kwamba Mariamu yuko wapi? Nataka nikamwone sasa hivi nimle nyama, maana nina hasira sana.
Chausiku mwanangu, nisikilize. Kumuua Mariamu hakutosaidia chochote kile, na kwenye hii vita inahitaji akili na maarifa ya hali ya juu sana.
Hapana mama, hapana, lazima nikamuue. Mimi kaka yake anitie kwenye chupa, nataka na yeye apitie machungu kama alopitia mimi.
Sawa, nimekuelewa mtaalamu, lakini mbona masharti yako ni magumu sana? Naomba unibadilishie tiba pamoja na masharti. Sasa itawezekanaje mtaalamu, mimi ninywe taka mwili ambazo zinatoka kwenye miili ya binadamu? Si nitapata magonjwa mabaya ambayo siwezi kutibiwa? Naomba nibadilishie masharti. Haya yamekuwa magumu sana.
Sele, sauti inayotoka kwenye kinywa changu sio sauti yangu, bali ni maagizo ya mizimu. Mimi niko hapa kama kipaza sauti tu, sio mimi naesema. Sasa nikikwambia kitu kabisa, maana yake unabishana na mizimu, na mizimu haipangiwi wala haielekezwi. Unayo machaguo mawili: utekeleze nilichokwambia au ubishe, uachane na mke wako aende kwa wanaume wengine. Nipe bakuli langu kama hutaki uondoke, toka hapo.
Hapana mtaalamu, usifikie huko. Mimi nipo tayari, nitafanya kama ulivyoniamrisha.
Nenda katekeleze kama nilivyokuambia.
Chausiku, kumuua Mariamu haitofanya Kisauti aturudishie kiti chetu. Na wakati nimetulia hapa nikapitiwa na usingizi, ndoto niliyoota ni hatari sana. Nimeota kuwa tumeenda kwa kina Kisauti. Kilichotokea hapo, wewe ukakimbia, mimi nikanasa. Sasa basi, hii sio ishara nzuri.
Sele, hatimaye tumekutana tena kwa mara nyingine. Hii inaonyesha ni kiasi gani mimi na wewe tuna bahati ya kukutana. Ila leo tumekutana kitofauti. Nataka nikwambie, ule ujinga uliokuja kufanya nyumbani, achana nao, maana kuna siku utakugharimu. Na kingine, epuka kabisa kupita kwenye njia ambazo mimi napita.
Wewe unazungumza kitu gani? Lini mimi nimekuja kwako? Eh? Kwako napajua? Alafu mbona kama unanifuatafuata sana?
Unatafuta nini kwenye maisha yangu? Tulikutana siku ya kwanza, siku ya pili, matatizo hivi hivi. Alafu hii tabia ya wewe kunizuia mimi njiani, wewe umeanza lini? Mimi sina mazoea na wewe, sikufahamu, unifahamu. Kwa nini unanishobokea? Unataka nini kwangu ndugu yangu? Shagundua wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi na uchawi unakupeleka vibaya. Ndio maana unatafuta sehemu ya kufia. Sasa nisikilize. Mimi sipo tayari kukuua. Lakini ukinilazimisha nitakukata miguu. Puzi mkubwa wewe.
Sele, iko hivi, wewe huwezi kunitisha mimi wala kunifanya kitu chochote, labda mimi ndio nikufanye wewe kitu kibaya. Nafahamu fika kwamba wewe ni mshirikina kwa sasa, hivyo umechagua njia mbaya zaidi. Kwa hiyo nakushauri achana na hiyo njia. Na kingine, natambua kwamba muda huu unatokea kwa mganga na unajishauri sana jinsi ya kuyaendea hayo masharti aliyokupatia mganga na kuonea huruma. Badilisha njia uliyochagua kupita, usipite kabisa kwenye anga zangu, lakini pia achana na ushirikina.
Bila shaka wewe ni mchawi. Sasa unachukua uchawi wako unaamua kunihamishia mimi. Hivi nikuulize swali. Lini mimi nikaenda kwa waganga? Eh? Si unijibu, lini nimeenda kwa waganga? Naona unakoelekea unachotaka wewe ni kifo. Nimeshasema siwezi kukuua, lakini ukinilazimisha nitakuua. Sasa siku ile ambayo tumekutana mimi na wewe, nikiwa na ndoo kaibadilisha na kuwa kiti, mimi niliamua kutimua ili kulinda roho yangu, ili usije ukanidhuru. Mimi sikukimbia kwa sababu labda mimi ni mtu mbaya. Mimi sina ubaya wowote. Uchawi unaofanya wewe, alafu mwisho wa siku unabadilishia watu. Alafu kwa mganga mimi nimefuata nini? Ndugu yangu, nakuomba tena kwa mara ya mwisho, naomba usinifuatilie. Siku nyingine ukirudia kunieleza ujinga ambao umenieleza leo hii, nitakupiga mabuti, nitakukatakata miguu mpaka mironjo yote, alafu tutalaumiana. Nadhani nimemaliza. Sitaki shobo na wewe.
Mwadawa, umefuata nini kilingeni kwangu? Kumbuka, ulinipigia simu tukaongea na ukaniahidi kwamba utamtuma mtu aniletee begi langu, lakini mpaka saizi kimya, na ndo muda huu wewe unakuja hapa. Kwa hiyo umeamua kuja kuendeleza vita au?
Ni kweli mganga, tuliongea kwenye simu, lakini sikuja hapa kwa nia mbaya. Nimekuletea tu begi lako.
Sikilize Mwadawa, usinifanye mimi mtoto mdogo. Mimi najua fika kilichokuleta. Labda tu nikwambie hicho nachokitaka hautakipata. Yaani siwezi kukupatia ulichokifata.
Mganga Makofi, mimi nilikuwa naomba msaada wako, unipatie huo mti wa mzimu ili nikapambane na Kisauti nikipate kiti changu, kwa sababu bila kukipata hicho kiti basi maisha yangu yapo hatarini, yaani muda wowote nakufa. Naomba unisaidie mganga Makofi.
Nipe kwanza mkoba wangu. Sasa naomba uondoke urudi nyumbani kwako, kisha mimi nitakufuata huko huko kwako. Nitakuja muda na wasaa mwingine.
Mganga Makofi, Yaani mpaka nimekuja hapa maji yamenifika shingoni. Naomba msaada wako. Basi sawa, mimi nimekuelewa mganga Makofi, lakini nikuombe usichelewe kufika.
Samahani mke wangu. Naomba tuzungumze kidogo. Naomba dakika 5 tu. Kuna karatasi yako hapa. Naomba uisome.
Kwa hiyo umefanya umalaya wako haujakutosha, umeamua uende ukavute bangi, na baada ya kuvuta bangi zako ndo zikakushauri uniandikie talaka uniletee. Sasa nakwambiaje, hapa haachiki mtu na hapa kwako sitoki mpaka hapo nahisi utakuwa ushanielewa.
Naomba nisikilize Cheupe. Nafikiri hiyo barua inajieleza vizuri. Sijashinikizwa na mtu wala sijakurupuka. Nimeandika hiyo barua mimi mwenyewe. Na hiyo barua kwa jina jingine inaitwa talaka. Nimeamua kukuandikia talaka kwa sababu hii ndoa imenishinda. Nimejaribu sana kukuvumilia. Nimejaribu sana kukuhusia. Rudi kwenye uasilia wako. Lakini wewe umekuwa mbogo, hukamatiki, huambiliki. Yaani kila ninachokwambia wewe usikie. Inafikia hadi hatua unanipiga mimi. Hivyo mwanamke, unajua mimi nimepitia magumu ngapi? Unajua ni magumu ngapi ambayo nayapitia mpaka sasa hivi kwa ajili yako? Nimeingia kwenye maisha magumu ambayo wewe huyajui kwa sababu yako wewe, kwa kutetea wewe uishi. Lakini leo unanilipa mimi ngumi, unanilipa matusi, dhihaka. Naonekana kama mtu mjinga mjinga. Kwa hiyo nimeona yasiwe mengi. Talaka hiyo hapa. Naomba ingia ndani, chukua kilicho cha kwako. Ukiona kuna vingine vya kwangu vinakufaa, chukua pia, ondoka navyo vyote, lakini niachie mimi maisha yangu, niachie roho yangu, niachie uhuru wangu. Nadhani umenielewa mama. Unaweza ukaingia ndani ukachukua kitu chako, kila kilicho cha kwako, ukaondoka.
Sele, yaani naona kama vile umevurugwa. Na sio kuvurugwa tu, wewe utakuwa umechanganyikiwa. Umesahau kuwa tulikubaliana mimi na wewe tutazikwa pamoja. Kwa hiyo mimi na wewe tutaishi milele. Mimi na wewe tutaishi leo, kesho na hata milele. Kwa hiyo kuhusiana na talaka, hicho kitu sahau. Na hisi wewe mwenyewe tu unanielewa. Kwa hiyo mimi bado sijakubali.
Cheupe, nisikilize vizuri. Sipendi dharau zako. Yaani usilazimishe mimi kugeuka sasa hivi kuwa mbogo. Nitavaa viatu vya Mwakinyo, nitakupiga ngumi ambazo hazina idadi, nitakuvunja taya, alafu nitakutoa hayo meno, jamii itaniona mimi mtu mbaya. Sasa nisikilize. Kama nilivyokuambia, sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Kama ni ndoa imefika mwisho. Kaishi maisha yako, niache na maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia wewe mwanamke, nitakufanya kitu kibaya. Hebu toka hapa.
Wewe cha usiku, tulia hapa hapa. Haya, niambie, unaenda wapi? Ndani kwenu huko au umepotea njia?
Mjomba, mimi si mjomba wako kipepeo. Ah, unasema una cha usiku. Kuna cha usiku hapa? Mjomba ameanza kuchanganyikiwa.
We mtoto we, we mtoto we, nakujua vizuri kushinda ambavyo unajijua wewe. Yaani nakufahamu nje ndani.
Nani mjomba wako hapa? Unajikaza kabisa, hata mshipa wa aibu hauna. Una akili wewe? Nisikilize. Mimi kukuacha kwangu sio kama mjinga. Hivyo usitande marefu asiyokuwa na ncha. Toka. Toka.
Mjomba, auoni nikuletee miwani uvae?
Wewe kipepeo eti eh?
Ndiyo.
Sawa. Mshenzi wewe.